Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza ukarabati wa Asus ULS 8406 mita, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kwanza wa kifaa chako. Hakikisha unafuata hatua hizi. 1. Kagua msingi wa kifaa, angalia kama kuna alama za uharibifu kwenye kifaa chako. 2. Fanya kagua kichwa, hakikisha kwamba vifaa vyote vinatumika vizuri, ikiwa ni pamoja na betri na adapta ya umeme. 3. Angalia viunganishi, kagua viunganishi vyote na kebo ili kuhakikisha havijaharibika. 4. Kagua programu, hakikisha kuwa mfumo wa uendeshaji unafanya kazi ipasavyo. Ikiwa unakutana na matatizo, unaweza kujaribu kurejesha mfumo wa awali. 5. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, unaweza kuomba huduma ya kuchukua nyumbani. Huduma hii inapatikana kwa wateja wengi na inafanya mchakato wa ukarabati kuwa rahisi. Kwa kawaida, huduma hii ina gharama ya kati ya shilingi 2,000 hadi 5,000 kulingana na eneo lako. 6. Kukarabati kifaa. Baada ya uchunguzi, hatua inayofuata ni kurekebisha kifaa. Hapa kuna hatua za kufanya ukarabati. Fungua kifaa, tumia zana sahihi kufungua kifaa kwa uangalifu. B. Badilisha sehemu iliyoharibika. Ikiwa kuna sehemu yoyote iliyoathirika kama vile motherboard au hard drive, badilisha sehemu hiyo. C. Reinstall programu. Ikiwa tatizo ni la programu, unaweza kuinstall tena programu hiyo. D. Funga kifaa. Baada ya kumaliza ukarabati, funga kifaa kwa kuzingatia hatua ulizofuata wakati wa kufungua. 7. Jaribu kifaa. Hakikisha unajaribu kifaa chako baada ya ukarabati ili kuthibitisha kuwa kila kitu kinafanya kazi vizuri. 8. Kutoa maoni. Ikiwa unatumia huduma ya kuchukua nyumbani, toa maoni yako ili kuboresha huduma zao. Hii itasaidia wateja wengine wanaotafuta huduma kama hii. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.